Ni Kakwale TV.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Rukwa leo Novemba 21, 2024 ndio taarifa ya jumla ya makosa mbalimbali yanayohusu rushwa ya vitendo vya kupokea na kutoa rushwa. Sambamba na hayo, TAKUKURU mkoa wa Rukwa wameendelea kupinga vitendo vya rushwa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na hayo, wamewajengea uwezo wanahabari ili kuepuka vitendo vya rushwa na kupinga matendo mbalimbali yanayohusisha rushwa hasa katika jamii. Akitoa taarifa, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Rukwa ndugu Mzalendo ameeleza kuwa
Ndugu wanahabari, kwa upande wa uzuiaji rushwa, kazi ambazo zilikuwa zimefanyika ni pamoja na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2024, ofisi za TAKUKURU mkoa wa Rukwa imefuatilia na kukagua miradi 12 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 499 laki 329 na 357, ambapo katika ufuatiliaji huo yapo mapungufu yaliyobainika na TAKUKURU mkoa wa Rukwa ilishauri namna bora ya kuyapatia ufumbuzi mapungufu hayo kama inavyoonekana kwenye kiambata namba 1. Ndugu wanahabari, kwa kipengele cha pili ni elimu kwa umma. Katika kuifikishia jamii elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, TAKUKURU mkoa wa Rukwa tumeendelea kufikisha elimu kwa jamii katika makundi mbalimbali ikiwemo njia ya semina, uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa katika shule za sekondari, msingi na vyuo vya kati katika wilaya za mkoa huu wa Rukwa ambazo ni Kalambo, Nkasi na Sumbawanga. Pia tumefanya uelimishaji kwa njia ya vipindi vya redio. Aidha, taarifa hiyo imeambatanishwa kwenye kiambata namba 2 ambacho tutakuwa tumewapatia. Tatu. Jukumu la tatu kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2024 ilikuwa ni uchunguzi na mashtaka. Kwa kipengele cha uchunguzi kwamba taarifa zilizopokelewa, kwamba ndugu wanahabari, katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Rukwa imepokea jumla ya taarifa 40. Kati ya hizo taarifa 30 zilihusu vitendo vya rushwa, ambapo ofisi imeendelea kuzifanyia kazi kwa hatua mbalimbali, na zingine uchunguzi wake unaendelea na zingine zilihamishiwa idara nyingine kutokana kwamba zilikuwa hazihusiani na vitendo vya rushwa. Taarifa 10 kati ya 40 zilizopokelewa hazikuhusu vitendo vya rushwa. Hivyo ofisi imetoa ushauri kwa watoa taarifa na kuwaelekeza mahali sahihi pa kuwasilisha malalamiko hayo. Utekelezaji wa TAKUKURU Rafiki. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, ofisi imefanikiwa kuzifikia kata tatu ambazo ni Karumbareza wilaya ya Sumbawanga, Nkandasi na Isunta katika wilaya ya Nkasi kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wanufaika, kwa maana wananchi na wadau wengine wanaotoa huduma, ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na kutatua kero ambazo zingeweza kusababisha uwepo wa vitendo vya rushwa katika utoaji huduma za kijamii na utekelezaji miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Baadhi ya kero zilizoibuliwa na wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki zilipatiwa majibu na nyingine zipo katika hatua mbalimbali za utatuzi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.